Allah tuweke wepesi. Haya, tuandike ahkam alwadhiia. Haya tunayosoma yawezekana pengine ukapata tabu katika usomaji huu na nini, lakini utakuja kuelewa baadaye siku tutakwambia usomeshe hicho kitabu tulichokupatia jana. Tumeelewana? Utakuja kuelewa kwamba ulisoma vitu vingi, sababu utakuta kile kitabu kinafaidisha sana, na hali ya kuwa vyote ulivyovisoma havimo ndani ya kitabu chenyewe. Andika asab moja, asabab
Unarejea tena eh?
ma
Unazirejea zile kule.
tunazibainisha sasa. Kule tulikuwa tunaziweka kwamba ujue kwamba zipo. Tumeelewana? Ndio usulubu wao. Vitabu vya mubtadi anaziweka kwamba ujue zipo, unazoea kwamba zipo. Halafu huko unapokwenda kana kwamba unazirejea. Mnakumbuka nilikuelezeni kwamba kana kwamba unarejea vitu, tumeelewana? Lakini kuna vitu anavikusudia sasa. Hapa utapozirejea mara ya pili, sio ngeni tena kwako kwamba utaanza kutumia nguvu mara mbili. Kwanza uzijue, halafu utafute kujua maana zake. Kule unazijua kwamba zipo. Halafu ya pili sasa unajua nini makusudio yake. Tumeelewana? Kuliko kukufosi ujue maana na makusudi, yani ujue kwamba zipo na nini na makusudio yake. Sasa inakuwa unatumia nguvu si za kawaida. Tuko pamoja? Kule tulizitaja tu lakini hatukuzielezea kwa undani. Sema sababu ni ile ambayo kwamba amejalia Mwenyezi Mungu, ni ile ambayo kwamba ameijalia Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe ni alama ya kitachosababishwa,
Alama ya
na ikawa ni sababu ya kuunganisha hiyo alama, unaiunganisha na hukumu, kiasi ambacho kwamba sababu yenyewe
Kidogo ustazi,
na
alama itakayosababisha ndo wapi?
uunganishe. Mmeandika nini nyie? Itausababisha mkaandika nini?
na ikawa ni sababu ya hiyo alama ukaiunganisha na
Itasababisha na ikawa sababu.
Na hukumu.
hukumu.
Umeelewa? Tuko pamoja? Kiasi ambacho hiyo alama ikikosekana au hiyo sababu ikikosekana na hukumu inafanya nini?
Sikana.
Inakosekana. Sijui mmenipata? Mmepaelewa? Kwanza kabla hatujaendelea, nani atatutajia bila kutizama ndani ya kitabu, atatutajia hizo ahkamu wadhiia? Ajitokeze mmoja wetu atakayetutajia ahkamu wadhiia.
Inshallah.
Naam.
Tutaja mbili tulizojua inshallah.
Aha.
Ya kwanza hapo sababu,
Aha.
alaila, sahih, azima,
Aha. Aha. Aha.
ndio zimekuja hizo sasa hivi.
Ili uende nazo vizuri, uende uijue moja na kinyume chake.
Na mwisho wa alfasad.
Ujue moja na kinyume chake. Si unaona kama sahihi kinyume chake nini?
Sawa.
Fasadi. Rukhsa kinyume chake nini? Azima.
Simu.
Zima.
Tumeelewana? Si tayari umezijua mbili, umezijua nne. Ukijua mbili tayari umezijua na kinyume chake. Tumeelewana? Baada ya hapo nakuja nini?
Ila.
Na sababu.
Saba.
Si zimekuwa sita. Na nyingine?
Nane.
Sharti. Sharti.
Sharti.
Vipi?
Sharti.
Sharti.
Na mane. Sisi tumemaliza. Sharti na nini? Na mane. Sisi tumemaliza. Ha. Kwanza hii ya mwanzo inaeleweka.
Mm.
Nane.
Ingia namba 2. Sharti. Ma yatawakaf wujudi lihukmu, ma yatawakafu wujudi lihukmu ala wujudihi. Yani ni jambo lolote lile ambalo kwamba linathibitisha kuweko hukumu. Likiwa halipo, tumeelewana, na hukumu yenyewe haipo. Unasemaje?
Wujudi hukmu.
Ni wujudihi, wujudi hukmu ala wujudihi. Kwa pamoja? Ma yatawakaf wujudul alhukmu ala wujudihi. Yani sharti ni lile jambo ambalo kwamba ili iweko hukumu, tumeelewana, jambo lenyewe liwepo, tumeelewana, na jambo lenyewe likiwa halipo, tupo pamoja, na hukumu inafanya nini?
Ondoka.
Tupo pamoja Jamina, tupo pamoja.
Labda kwa mfano mwalimu, tuseme kama hukumu ya mwezi wa Ramadhani au vipi?
Kwa nini sasa unasubiri nikuulize? Mfano
Sio lazima kuandama kwa mwezi, kama hakuna mwezi na maana hakuna.
ndio hivyo. Tumeelewana jamani? Tupo pamoja. Ramadhani ili iingie, tumeelewana? Kwa sharti kuonekana
Kuandama mwezi.
Hii sababu je?
ma
Sababu je?
kana kwamba zinafanana tu. Tumeelewana? Lakini hapa hutojua tofauti iliyoko, sababu sisi ni wachanga.
Acha.
Utajua sababu, tumeelewana? Tukifika kule kwenye, utajua tofauti iliyoko tukifika kule kwenye usuli ya tatu ya mafahimu. Liliyoko ni kwamba hivi, sababu iliyoko ni masuala ya lugha haya. Ili ujue hapa ni sababu na hapa ni nini, ni sharti.
Sharti.
Ni kwamba unaona ndani ya aya au ndani ya hadithi adatu sharti. Tumeelewana jamani? Katika mazungumzo unaona nini? Adatu sharti. Ndio maana ukaambiwa usome nini? Lugha, sababu hizo adatu sharti zitakuonesha wazi kwamba hapa pana nini. Hapa pana nini jamani?
Pana sharti.
Sharti.
Pana sharti. Sababu umeiona nini? Adatu sharti. Umenipata ma?
Mm.
Kwa hiyo hapa ujaribu kuforce hivyo, utazielewa kule tukifanya mambo haya mawili. La kwanza tusome lugha vizuri, tumeelewana. La pili tuingie kwenye usuli ya tatu. Tuko pamoja? Unaziona wazi wazi kwamba hapa ni sababu na hapa ni nini? Sharti. Na mfano aliouleta ni mfano ambao haraka haraka unaingia kote kwenye sababu na kwenye nini? Na kwenye sharti. Lakini tunashukuru alhamdulillah, muulizaji mwenyewe ameleta nini? Ameleta nini?
Jawabu.
Ya jawabu, ameleta mfano. Kumbe hakuuliza kwa kuwa hakuelewa.
Aliuliza ili apate tofauti ya baina ya hii na ile, zote alizielewa akakuta zimefanana. Haya, mmeandika mwisho, mmesema nini?
Hukumu haipo kwa jambo halipo na hukumu haipo.
Na hukumu haipo. Tumeelewana? Haya, andika tatu. Almani, kinyume cha hapo juu. Mane mayalzimu wujuduhu adam alhukm. Mane ni nini? Jambo lolote lile ambalo kwamba likiweko inakuwa sababu ya hukumu kufanya kuondoka. Pale juu likiweko inakuwa sababu ya hukumu kuweko. Hapa likiweko inakuwa sababu ya hukumu kuondoka. Tayari? Ma
Rejea sasa.
jambo ambalo kwamba likiwepo inakuwa ni sababu ya hukumu kuondoka. Ina maana lisingekuweko hukumu ingefanya nini? Ingekuwepo.
Kiarabu chake mayalzu mujuduhu,
Adamul hukumu. Leo siku yetu angapi ya usuli?
Basi.
Asante. Kwa mujibu wa kitabu tunaenda vizuri kwamba siku ya sita tumefika katikati. Nne kidogo. Nne hii tuliibainisha siku hiyo. Tulisema ruhusa, andika ruhusa. Ruhusa tulisema nini? Ruhusa tulisema nini?
ile jambo lilokuwa halijakatazwa wala halijaamrishwa,
Hapana ma. Ili ujue ruhusa, ujue kwanza azima. Nini maana azima?
ile kilichoamrishwa ambayo hakina ijtihadi ndani yake, yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu ambayo yako wazi wazi, haihitaji ijtihadi.
Tumeelewana? Lakini kuanzia kesho kutwa au kuanzia leo, ha?
Ndio
Wewe unajua kuna kitu kimoja hivi. Kuna kaida ya fiqh, kaida ya usuli inasema la ijtihada ma'a nas. La ijtihada ma'a nas. Umeelewana? Hii ni kaida kama tulivyokuelezeni. Nini maana ya kaida hii? La ijtihada ma'a nas, kwamba usijitahidi wakati nasi ipo.
ipo.
Tumeelewana? Haya. Lakini kama tulivyokueleza kwamba kaida zote zinakuwa zina nini? Mbona mnanifanyia hivyo?
Tuna istithna.
Zina istithna. Tuko pamoja? Kwa hiyo atakueleza hivyo, utamueleza sawa, ni kweli, lakini kaida zina nini? Istithnaat. Tumeelewa? Kwa hiyo utamueleza kwamba istithna ya kaida hii ni kwamba tunazo dalili nyingine ni dhwani na nyingine ni nini?
Okay.
Tumeelewana? Kwa hiyo dalili kati hiyo ndio ambao hatufanyi nini? Ijtihad. Tumeelewana? Ama dalili dhanni si tatizo kufanya ijtihadi ma nini? Ma nas. Mmenipata lakini? Sijui mnanielewa? Mnanielewa lakini?
Kweli kweli. Usulul fiqh ni nzito. Yaani nimeizungumza hii sababu tayari mama kashiba yale tuliyoyasoma. Tumeelewana? Ndio maana nikataka kuongeza kitu cha ziada. Maana kama hatukuongeza kitu cha ziada, nachelea siku mbili zijazo, mama ataenda kushikana na mwenziwe mashungi papatu papatu. Tumeelewana? Kumbe mama kasahau kuna nini? Istithna. Mwingine atakuja atakueleza la ijtihada ma nas. Ni kweli nasi ipo, ijtihadi ya nini?
Yani
Ya nini? Na nasi ipo. Tumeelewana? Ndio kaida ilivyosema. Lakini unamwambia nini? Kila kaida yote na nini? Ina istithna. Yeyote atayikusomea kaida umweleze ina nini? Ina istithna. Kwa hiyo utizame hiyo kesi ulionayo wewe, hata kakusomea kaida, je, ni istithna au si istithna? Tumeelewana? Yawezekana ukazungumza hivyo kwamba kaida yoyote na nini ina istithna, lakini kesi ulionayo sio nini? Sio istithna. Tumeelewana? Sasa istithna ya hii kaida kusema la ijtihada ma nas, hakuna ijtihadi ya aina yoyote kama kuna dalili ya aya au hadithi.
hadi
Utamwambia ndiyo, ni kweli. Istithna inakuja wapi? Sababu dalili zimegawanyika.
aina mbili
Kuna nini? Dhanni na nini?
ni qat'i
Na qati. Tumeelewana? Qati haina nini?
mjadala.
Ijtihad. Tumeelewana? Wa qadda rabbuka alla ta'buda illa iyyah. Bas. Ni qati. Tumeelewana? Ni qati. Ama la yuswaliyanna ahadukum illa fi Bani Quraidha, tumeelewana? Ni dalili. Ni dalili, si dalili?
Dalili
Lakini dalili yenyewe
mutashabi.
ambayo tunaita sasa hivi nini?
Dhanni
Dhanni. Tumeelewana? Utumie dhani badala ya mtashabi. Sababu wewe ni mtu wa nini? Wa usul fiqh. Ukiwa mtu wa tafsiri utasema nini? Mutashabi. Tumeelewana? Yaani unaposikia mtu anapoondoka na maneno utajua huyu ni mtu wa nini? Wa usuli tafsiri. Huyu ni mtu wa nini? Wa usuli fiqh. Ukifika hapo ushukuru. Hata kama huna nauli ya daladala, shukuru. Maana itatokeza siku ya mtu mwenye daladala akakufuata akaja kauliza nini? Akaja kauliza nini? Swali. Tupo pamoja? Kwa hiyo utamueleza wana, hii dalili ni dalili ipo, lakini ni dalili za zani. Na rasuli wengine waliswali, wengine wakaendelea, walivyokutana na rasuli, tunaelewana? Hakusema hawa wamekosea na hawa wamepatia.
wamepatia
Na ni wajibu wa rasuli kubainisha penye kosa. Kumbe walipatia wote, sababu rasuli anajua hii ni dalili nini? Zani. Tupo pamoja? Haya. Tulikuwa tunazungumzia kesi gani?
Ruksa.
Ruhusa. Tumesema azima ni nini? Azima ni hukumu yoyote aliyoitoa Allah. Ikiwa ni hukumu ya tahrimu, tumeelewana? Au ni hukumu ya nini? Ya ijab. Tumeelewana? Zote mbili zinaitwa nini? Azima. Tumeelewana? Ruhusa ni kinyume chake. Ruhusa wamehtilafiana, wana taarifu mbili, lakini lengo ni moja. Tumeelewana? Kwa hiyo kwa sasa hivi tukupatie zote mbili au tukupe moja?
Watu ndivyo vile katika usuli sasa hivi.
Kweli kweli. Mbona watapata kazi watu sasa huko mnakoishi nao? Wenzetu tuliokuwa nao, wallahi watapata kazi, mtaona. Mtaona. Haya, tuziguse zote mbili.
Watu wanasema hivi kidogo, kabla hamjaziandika, mtaziandika baada ya sisi kuzifahamisha mkazielewa. Ruhusa ni kinyume cha nini? Cha azima. Watu wa kwanza wanasema hivi, ruhusa ni nini? Ni kinyume cha azima. Na wengine wanasema huja na ruhusa, ruhusa sio kinyume cha, wanasema ruhusa sio kinyume cha azima, bali ruhusa nayo ni azima. Unaona kazi hiyo? Wote wanakubaliana kwamba azima ni kile ambacho kwamba Allah ameharamisha au amefanya nini? Amehalalisha.
Halalisha.
Kinaitwa nini? Azima.
Azima.
Wote wawili wakakubaliana, lakini walipofika kwenye taarifa ya nini? Ya ruhusa wakatofautiana. Wengine wakasema azima ni kinyume cha nini?
Cha
Cha azima ni ruhusa ni kinyume cha azima. Na wengine wakasema ruhusa yenyewe ni azima. Si ndio maana tukakuelezeni, ndio maana tukaambiwa kwamba usul fiqh katika maswadiri zake ni nini? Istimdadi ya usulu nini?
Qurani, Qurani na Sunna.
Usul fiqh
lugha,
Lugha.
ilmu al-kalam.
Ilmu kalam. Si unaona wanavyo nani? Hii ni kalamu tu. Azima ruhusa ndio hiyo hiyo nayo ni azima. Tumeelewana? Wanachuana. Lakini ukiwasikiliza vizuri wote tena wanaenda kuishia pahala pamoja. Kana kwamba mwingine akasema mimi sitopita kulia, na mwingine anasema na mimi sipiti kushoto kabisa kabisa. Tumeelewana? Hao kileleni wakaenda wakaingia ndani ya nyumba moja. Utasema walihitilafiana. Tumeelewana? Wanasemaje mama?
Vile vile
Wanasemaje mama?
Yaani wamegawana njia lakini wametoka
Wanaenda huko huko.
wapita njia moja katika kauli tu wametofautiana. Yule kasema apite kulia, yule kasema apite kushoto.
Hii anakuwa anaizungumza ni sahihi. Kumbukeni mfano alioleta mama, huyo akasema watafika pahala pamoja katika kurudi. Mnakumbuka hilo? Lakini kwenda watafika katika mfano ule, lakini katika huu mfano watafika pahala pamoja. Sasa ni hivi. Nini maana ya azima hasa? Ni kwamba kuna dalili inatuonesha hili jambo ni nini? Ni halali.
wajibu.
Na kuna dalili inatuonesha hili jambo ni nini? Ni haramu. Hivi vitu vimeitwa azima sababu dalili ipo. Tumeelewana? Mpaka hapo tumeelewana? Watu wa ruhusa wakasemaje? Na ruhusa nayo yenyewe ina dalili ndani ya nini? Ya Qur'ani. Kwa hiyo madamu ina dalili ndani ya Qur'ani, kumbe ni nini?
Azima.
Tumeelewana? Hamjapapata vizuri sasa hivi. Si pameingia, si mnasikia hoja yao? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo walicho tofautiana ni kwenye taarifu. Wametofautiana kwenye nini? Kwenye taarifu, lakini wanakoelekea ni kumoja. Mfano ile aya waman tuturra ghaira baghin wala adin. Tumeelewana?